Matatizo ya kiusafiri yanayoshuhudiwa katika kivuko cha feri yanatokana na idadi ndogo ya fedha inayotengewa huduma hiyo. Hii ni kulingana na Katibu Mkuu katika Wizara ya Usafiri na Miundo Msingi, Mhandisi John Mosonik, ambaye amesema baadhi ya feri zilizopo zimehudumu katika kivuko hicho kwa zaidi ya miongo miwili, hivyo basi kuzipelekea kuharibika kila wakati. Oscar Ochieng anatuarifu zaidi.
Mwishoni mwa juma lililopita hadi kufikia Jumatatu wiki hii, watumizi wa kivuko cha feri walikuwa wakikumbwa na shida ya usafiri, kwani ni feri moja tu ndiyo iliyokuwa ikitumika kusafirisha watu na magari. Ziara ya ukaguzi ya katibu mkuu katika Wizara ya Usafiri na Miundo Msingi, Mhandisi John Mosonik, inaonekana kuitikia kilio cha wananchi wengi cha kutaka huduma katika kivuko hicho kuimarishwa. Mosonik amesema kuharibika kwa feri kila mara kunatokana na idadi kubwa ya magari na watu wanaotumia kivuko hicho kila siku, ikisemekana kuwa watu zaidi ya 300,000 hutumia kivuko hicho.
If we cannot be able to sustain, what is the best way forward? Either we bring in the public sector or we can be able to charge small maintenance, I mean the operational fee, which can be able to put these vessels on top of operational aspect.
Kulingana naye, wizara hiyo haijapokea malalamishi yoyote kuhusu swala la ufisadi katika usimamizi wa huduma za feri.
I'll take it seriously again as a PS and also a leadership in the ministry to ensure if there are such issues, we'll address it. And again, I'll present it, let us say, to investigating authorities. But again, I ask if there is anybody who has any allegations to that effect. I think I'm ready. I'll have the information and I'll take it to relevant kind of authorities.
Ujenzi wa barabara ya Dongo Kundu utakaogharimu takriban shilingi bilioni 11 unaendelea, huku mhandisi huyo akisema serikali inajitahidi kuhakikisha ujenzi huo unakamilika katika muda ufaao ili kupunguza msongamano katika kivuko cha Likoni. Hata hivyo, Mosonik ametetea hatua ya Kenya kuagiza feri kutoka nchi za ughaibuni wakati nchi jirani ya Uganda inatengenezewa feri humu nchini. Hatua ya kamishna wa kaunti ya Mombasa kukashifu utendakazi katika kivuko cha feri haijapokelewa vyema na mhandisi huyo na kusema kuwa ni sharti utaratibu uliowekwa kufuatwa wakati wa kutatua mzozo wowote.
Mukitaka amani feri, mukitaka efficiency ferry, the MD must go. Simple. He's the main cause. He's the main cause. How come there are four ferries? There are four ferries na kuna stampede. Shida ni nini? Ameshindwa hapa.
Any kind of utterance by any government officers, I think that one should not be allowed. And I put it across that any issue, if there is any issue, it should be addressed to the ministry, but not really trying to incite the public. I think that one really I'll not accept that.
Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.